Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu gani? Mtafute Yesu aliye hai. Mwambie Yesu, niko mahali hapa, ninahitaji kujazwa na wewe, ninahitaji kutubu dhambi, kumaanisha kuacha. Ninahitaji niishi maisha matakatifu ya kukupendeza wewe. Ninahitaji niwe mtakatifu kama Baba wa mbinguni. Hata nikimuuzia jirani yangu nisiibe, nimpe pesa yake yote. Usisumbukie ule nini wala uvae nini. Uaminifu umekosekana kwenye biashara. Tupo hapa. Ndio maana Mungu anafunga milango ya baraka. Anafunga kwa sababu gani? Ni mwizi. Umeuza kuwa mwaminifu kama Baba wa mbinguni. Kabla amefika ndo namwambia jirani, niliuza hichi hapa. Lakini leo anapanga hapo, akitoka unanyoropoa. Hapo nakuuliza, ndugu yangu umechukua? Mimi huyu, uliniona hivi wewe? Ngumi zinaanza. Kwa nini ngumi zianze? Sio mwaminifu. Kwa nini unakuwa sio mwaminifu? Usisumbukie ule nini wala uvae nini. Muda mrefu umehangaika sana. Tafute kwanza ufalme wa Mungu, mengine hayo utazidishiwa. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kabla hujajua hili halijazama, tutubu dhambi. Wanawake tuvae vizuri. Mwanamke ana thamani sana. Alafu mwanamke amepewa upendeleo na pia anapendwa sana, lakini kutokujifahamu, tumefungwa ufahamu kwenye mavazi, kwenye mapambo. Ndio maana shetani ametunasa. Leo utakuta mtu amevaa kisketi cha hapa kina mpasuo, makalio yote yako nje, alafu kioo kinamdanganya akitoka ndani. Yaani umependeza. Wanawake ambiwe mwanamke umependeza. Barabara zima nakwambia anatembea ni yeye kwa madorido. Hebu ngoja nikwambie, walikuwepo wanawake wazuri kwenye madorido. Sisi tuliobaki ni wa kawaida sana. Hebu tuache dhambi. Dhambi ndiyo inatusumbua na ndio maana leo hatufanikiwi. Haleluya. Vaa vizuri, jiheshimu na Mungu atakuheshimu. Siketi unatoka kisiketi cha hapa, suruali sehemu za asili zimechongwa vi, unatembea kwa wanaume tu. Mungu akiangalia alikuumba mweusi, leo una mikorogo, mebabuka babuka hapa, jicho mweusi, hajakaa sawa hapa mweupe na kidogo na tudoadoa. Unajiuliza nini? Leo watu tumeota ndevu bila kujua. Wengine wakiota ndevu wana mali. Yaani unakuta na hela kweli kweli. Leo ndevu tumekuwa wengi kwa sababu ya kuchanganya mamikorogo, kaweka kaweka, mwisho kaota madevu. Mwingine anakwambia hapana, ninataka saa hizi niweke niwe na shepu shepu, kaenda kadunga mchina pua, kalio moja kubwa lingine dogo. Sasa wewe unacheza na Mungu kwa sababu ipi? Kwa nini unamchezea Mungu kiasi hicho? Usisumbukie ule nini wala uvae nini. Wengine tupunguze matiti. Nataka natafuta dawa ya kupunguza matiti. Nataka niwe na matiti ya saa 6. Mwenza kaenda kuchoma sindano. Kapaka paka vidude ili yasimame. Titi moja kubwa lingine dogo. Hivi wewe huna ufahamu? Dhambi. Makanisani hatuambiwi dhambi. Na ukisikia watu wanahubiri, wananisema, nakwambia ngoja, nitakuja nimroge. Ngoja, njoo. Kutana na Yesu. Kwambia njoo uokoke. Na dawa zako naokoka. Acha. Ni dhambi. Mwingine mrege naye kasuka na kwambia mwanaume hapa ana nywele tatu amezisokota, ukuta amekukamatilia bodaboda. Unasema hivi huyu ni jogoo ni mtu? Ufahamu wote umeondoka. Yaani amesimamisha nywele zinapepea kwenye upepo, yuko spidi sio kwa ya kawaida. Wewe uangalie hospitali, kuna watu kule huduma inakosekana. Hebu endesha kwa ustaarabu, na vizuri, vaa vizuri. Nguo ya ndani ina miaka 7 haijafuliwa, ina ramani zote. Dhambi. Tuache dhambi, watu wa Mungu.
Dhambi. Dhambi ni mbaya. Leo huwezi kuona mtu yani hata wa umri, yani umri, yani kwamba ni mtu mzima nikamuombe ushauri. Hamna. Ni bibi na yeye amesuka na kimini, naye kajikoboa na nywele kama za wazungu. Jamani, jamani, tumefungwa ufahamu. Sijawahi kuona mzungu amekata nywele akaweka za Watanzania. Uone sasa. Lakini sisi tuko bize bize bize. Siku moja nilipanda na mtu mmoja hii, nilisema Mungu tusamehe wanawake. Umri kwa kuangalia ni miaka 60, lakini hayuko kwenye ubibi. Kajikoboa na kucha za bandia na kope za bandia, ana wigi hilo, mpaka nikashtuka nikasema, baba, humu kwenye gari, kwenye daladala tumepanda na pepo ama ni mtu? Nakwambia nana, mpaka konda wakatukanana na konda. Unajua ukiona hujiheshimu watakudharau hata na watoto hata wajukuu wa kuzaa. Hujiheshimu. Kwa nini hujiheshimu kwenye mavazi? Hatujiheshimu kwenye mapambo, hatujiheshimu. Wanaume wana vazi moja tu. Usisumbukie ule nini. Lakini hilo vazi na sisi tunalitaka wanawake. Ni vazi moja tu, suruali na shati. Hawazidi hapo. Ukiona amezidi huyo naye ameshapitiwa. Hafanya ati naigiza naigiza naigiza. Wakati maandiko anasema kadhalika na mwanamke, mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Anaigiza, ameweka hilo wigi, ni dhambi. Kwa hiyo tufike mahali tubadilike, kina baba kina mama, usisumbukie ule nini uvae nini, hayo mikorogo unazoweka, makopa hayo unayoweka, umejipiga 3 3 6 6, umejikoboa isiyokuwa ya kawaida, unatembea jicho moja lina rangi 7, unatembea huku kope zingine za bluu mpaka zimeng'ang'ania kwenye macho, na mwisho wa siku umepata kansa ya jicho. Dhambi, dhambi ina mahusiano makubwa na nini? Na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo ukiambiwa mahubiri kama haya, hakuna mtu anayekwambia mahubiri kwamba ni naona ni kawaida tu. Kawaida tu. Kanisani wanakuambia njoo, njoo mwabudu Mungu. Watu wamevaa na masindiria, sijui kikwapa kiko nje, yuko amesema Yesu nataka nifanane nawe Yesu. Yesu alikuwa na kikwapa kiko nje. Yesu ulimuona amevaa tight. Leo tunaingia makanisani tuna tight. Na viatu hivi vya mchuchumio nakwambia mpaka unajiuliza hao walienda chuo cha kutembelea viatu hivi. Mbona mimi sielewi? Anakuta anabinuka tu, anabinuka, anabinuka. Akifika hapo madhabahuni anakuta wenzake wametoa sadaka, yeye ndio anainuka ko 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 na maviatu yake anadunda mpaka madhabahuni. Heshima na unyenyekevu wa Mungu hamna. Wenzako wanainuka na wao inuka ukatoe sadaka. Anasubiri watu wamekaa ndo anainuka sasa. Wamuone na hicho kimini chake. Machoni mweusi, kwenye miguu mweupe, mikorogo. Anasema nimependeza jamani, wakimwambia lakini mama nani umependeza. Nacheka nini sasa? Mwambie umekuwa ni mbaya bwana, ulipovaa hicho kimini, hata kitukia mwambie kwamba mbona kwenye jicho kama umepigwa shoti ya umeme, mikorogo. Leo watu wamekuwa na miguu mizito. Hii sababu ya kudanganywa. Wewe una mguu wa kuvalia kimini kabisa, ukauongeze. Anaenda anakunywa madawa yale, tumbo linakuwa dogo. Haya huku juu siji wanaweka manini, wengine wanavaa mwana ndani ya 200,000, wanaonekana wana shepu, kumbe hamna, ni nguo aliyolivaliamo. Hapo akipita usikie wanaume, dada we mama, to elekea wapi? Simama, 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 inakuwa simama. Nipe namba ya simu. Wanapeana sasa, inakuwa I said, yani jana nilipokuona nilidata hatari. Huyu naye anasema ulidataje? Yani network yote ikazima, mtandao wote ukawa usomeki, ikulu yote ikasimama. Kwenda zako, dhambi. Dhambi ni mbaya. Tuache dhambi. Leo tumempeleka wanaume za watu, huyu naye kachukua mke wa mtu, mwisho mnarogana. Dhambi, umepigwa kazi, mdomo uko upande, ni mwizi.
Dhambi mbaya wateule. Leo nakuhubiria hapa, utapuuzia, ila kuna siku utakuja kukumbuka hivi hapo kalikopita kalienda wapi? Ni dhambi. Leo mtu unakuta ana cheo lakini anatukana, wasinibabaishe mimi na kazi, wanampiga bonge la nani la kazi, kuinuka hawezi tena. Umeiba, kiri kwamba mpendo ulipotoka kweli nimeuza, nimechukua, ila atakurudishia. Lakini mtu anakuuliza wewe, lakini nilikuwa nimepanga nguo zangu hapa na viatu, umeuza? Sijauza. Na halafu ngoja ngoja ngoja, mpaka mnapelekana polisi. Unakiri kabisa sijafanya, sijafanya. Mungu wa mbinguni anakuona umefanya. Kitu cha mtu ni dhambi. Umeuza, mpe ndugu yangu, hicho hapa. Kesho na kesho kutwa na wewe utaumwa na atakuuzia. Huo ndio upendo wa Kristo. Lakini leo tunashindwa, hata ukiumwa ukapiga simu fulani, meza moja, naomba uniuzie, mimi leo najisikia vibaya. Hamna, una upendo, utauza. Maskini atauza, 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 yeye kwaka wajaja wateja, pesa zote atachukua, ataweka hapa, atachukua manguo ya kwaka ataweka pale. Hivi kweli? Na ukitoka hapo eti Jumapili una kanisani, nachelewa, nachelewa, nachelewa. Mwizi wewe, unamwibia mwenzio ili weje? Vaa vizuri, ishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Kaa katika utakatifu, mwambie Mungu ninastahili kabisa. Kati ya watu wote waliopanga foleni, sitaisumbukia dunia. Nimetoka na mavazi ya kikahaba, nimetoka kuuza mwili wangu, nimetoka kutukana, nimetoka kuwasengenya watu. Leo upendo hamna. Mke sijui ndugu wa mwanaume akija ndani, huyu ndugu wa mke sijui mwanamke, mwanamke anachukia kupika, mwanaume naye wakija ndugu wa mwanamke naye anakataa kutoa hela ya matumizi. Kwa sababu gani? Dhambi. Nakuta wanaambizana, sipiki, wifi, wifi amka basi, ninaumwa. Anakataa kupika. Huyu naye anakuambia baba, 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 baba nani nani, naomba hela ya matumizi, na nitakupiga, nakwambia nitakupiga, nitakuzibua wewe, usinishike, nakwambia usinishike. Haya sasa, dhambi. Wasikushika kwa sababu gani? Laiti mungelikuwa uaminifu ndani ya ndoa, mungestawi. Maana anasema katika Malaki anasema wenye kuliita jina langu watatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa zizini. Maana ndoa yenu itakuwa na karuka kama ndama wa zizini. Amani ipo, upendo upo, furaha ipo. Wakija ndugu wa mwanaume unawapenda mwanamke, wakija ndugu wa mwanamke unawapenda wewe mwanaume. Amani. Dhambi, usisumbukie ule nini wala uvae nini. Yawezekana wewe wa YouTube huko unaniangalia. Ngoja nikwambie, dhambi. Dhambi ni mbaya sana. Ende. Leo unakuta watu waliosoma, sijui mwanamke amesoma. Upande wa mwanamke wa mwanaume kuna hawajasoma. Ndugu yangu watasimangwa. Hey. Yaani watu wenyewe, yani masikini. Nakwambia ni masikini. Yaani mimi sipendi. Jamani, hapa Mungu anashuhudia, wako watu hapa wana ndugu wenye hela, lakini msaada hamna. Yaani yuko razi aende kwenye baa akawaambia marafiki, rafiki, ninataka sasa hivi uchagua kula nini? Rafiki wanamwambia nataka nyama, nyama ya kuku, mwingine anaagiza paja la mbuzi. Lakini kutoa pesa akasaidia ndugu ni yani hawezi. Kwa sababu gani? Ni dhambi. Mungu atusaidie sana. Mungu atupiganie sana. Mungu atuwezeshe sana. Hekima ya Mungu ikae ndani yetu. Mama yangu, baba yangu, okoka. Yaani Yesu yu karibu kuja, okoka. Wateule wa Mungu, mavazi ya kikahaba tuyaache. Acha kujikomoa uingie mbinguni. Maisha tuliyonayo hapa ni mafupi. Hapa kumejaa shida, ajali, mateso, kansa, kisukari, pressure. Lakini mbinguni kuna raha. Walofunuliwa wanaelezea uzuri wa kule. Nakwambia ukipelekwa huko hutatamani kurudi hapa. Mimi nakwambia ukipelekwa kule Lakini kabla hujafa atakurudisha. Kuna raha huku, kuna shida huku. Yaani huku hamna mtu aliyejenga nyumba kwa sababu hamna. Na Biblia haisemi uongo, kila kitu unachokiona ndicho kilichopo, na kitu ambacho unaviona vinatokea ndivyo tunavyoviona saa hizi. Mbinguni kuna raha, watu wamefunuliwa sana sana. Lakini wanawake wenzangu, unayoitaka mbingu, badilika. Leo nimekuhubiria, bado ninapumua. Ukitaka uchague suruali sawa, lakini unaangalia shuda. Hata wachawi wenyewe wanaelezea kwamba tunaenda kuwashtaki kwa Lucifer. Lucifer huyu mtu eti amewekewa ukuta wa moto, lakini ana bidhaa yetu. Bidhaa gani tena? Suruali. Haya, nendeni kwa Mungu. Kama unavyoona katika kitabu cha Ayubu, Ayubu alienda kushtakiwa na nani? Na shetani. Na mwanadamu anakwenda kushtakiwa. Hawa wachawi wanamjua shetani vizuri, ndugu zangu. Hey. Lakini leo wakupe kwenye mipira unasikiliza, kusikiliza shuda, unaona hamna, ni uongo. Tunao wakala wengi wa shetani na wameokoka, waliokuwa wametumwa kuja kumuua askofu wakati wa semina, wakakutana na moto ulao. Yaani mtoto anatanguliza kimvuli. Wewe unaweza kutanguliza kimvuli, anatuma kimvuli, kinavuka na kinatangulia kanisani, alafu anakuja yeye kama yeye. Wachawi tunao, hata kwenye biashara hizi tunao. Mungu akikufunua macho hapa, unaweza ukaona kumbe tunatembea, kumbe hatuna nguo. Shetani yuko kazini. Kikubwa ni kuomba. Tumefichwa haya macho hayaoni vizuri, lakini Mungu.